Nafikiri kama utanipa kidogo muda kidogo nijaribu kuonesha mchango wa Waislamu. Unajua watu wakiona vitu kama hivyo wanafikiri ni tumetoka kwa watu wasiokuwa Waislamu.
Naam.
Hatujui kuwa wallahi sayansi na astronomia, jumla ya astronomia jumla kama tuwezi kusema yote, ni mchango wa Waislamu. Kwa nini mchango wa Waislamu? Elimu, sayansi na nini, unajua wakati wa dola ya Kiislamu ilishajiisha watu kusoma. Kulikuwa na khilafa ya Kiuthmania, ya khilafa Abbasia wakati wa golden era ya Uislamu.
Naam. Mhm.
Sisi wakati kwetu sisi watu wanavumbua na kubuni nyanja tofauti za hesabu, na tuna mahospitali, tuna Waislamu, tuna hospitali watu wanafanya surgeries, tumevumbua mpaka vyombo vya kutengeneza, tuna ma universities wakati ambapo kwao hamna. Sisi tuko katika golden era, wao katika dark ages. Watu wako nyuma Europe, tunazungumza Europe mimi.
Mhm.
Sisi tunavumbua mambo, circumference ya ulimwengu, watu wame, kama nataka kuonesha kuwa astronomia ndugu zangu sio uvumbuzi ya wasiokuwa Waislamu, ni uvumbuzi wa Waislamu. Tatoa mfano wa baadhi ya wanavyoni wa Kiislamu tuone mchango waliotoa, tupate kufahamu kuwa sisi tarehe yetu hatuijui. Khilafa ikawa inashajiisha, tuna universities, tuna mahospitali, watu wanakuja kusoma kwetu sisi. Mtu akivalishwa kanzu na nini akiwa na Europe anavaa ni mavazi ya kuwa mtu ni msomi. Ushafahamu kama leo wanavyovalishwa yale makofia na manini yale.
Naam.
Ukiwa umevaa mavazi hayo ya Kiislamu unajulikana wazi huyu ana degree amepata kutoka katika university za Kiislamu. 1000 years ago, Tuchukue kwa mfano baadhi ya wanavyoni kuonesha kuwa walichangia nini katika. Tuchukue Muhammad bin Musa al-Khawarizmi. Al-Khawarizmi ni maarufu kama ndio anaitwa father of algebra. Huyu Al-Khawarizmi alikuwa ni mathematician aliyoishi mwaka 1000 iliyopita. Alikuwa mathematician astronomer.
Mhm.
Katika mambo aliyovumbua shekhe, wallahi maendeleo ambayo tulionayo sasa yanategemea uvumbuzi aliofanya yeye. Huyo Al-Khwarizmi akachukua zile, akaona hisabu, yani kutumia letters za Kigiriki haziwezi kutumia katika equations. Akachukua namba za Kihindi akazirefine, akazibadilisha, akaongeza na zero juu. Sasa angalia mchango huo. Ndio ikatengenezwa namba inaitwa Arabic numerals. Arabic numerals imetokamana na hiyo mchango aliyofanya Al-Khwarizmi.
Kwa hivyo namba 0 yeye ndio aliivumbua.
Exactly. Na ukitia sufuri sasa angalia mchango wa sufuri.
Mhm.
Na kwa sababu gani Al-Khwarizmi akakwenda akafanya mambo haya? Unajua wale wanavyoni waliotangulia kwanza kwa wakipitia kuhifadhi Qur'ani, system ya masomo tofauti na leo. Leo utakuta katika vizuizi vikubwa utakavyopata kuhusu mambo hayo ukizungumzia ni walezi na walimu wetu, waliyadhu billahi min dhalik. Jambo la kusikitisha wallahi. Wale walisoma walipitia mwanzo mtoto anahifadhi akiwa na miaka 8 Qur'ani. Akifika miaka 18 ashahifadhi Bukhari, Muslim amehifadhi, yani ni alim miaka 18.
Mhm. Naam.
Akitoka kenda kusomea nyanja zingine, hisabati, astronomia, physics, chemistry nini, anakuwa na level ya PhD akiwa baada ya miaka 18. Lakini ana msingi wa dini. Sasa yale masomo anayopata katika sayansi, anaangalia hukumu za Mwenyezi Mungu, amri, maamrisho ya Mwenyezi Mungu kuhusu kufunga, kuhusu zaka, kuhusu mirathi, kuhusu kugawanya ardhi. Shanifahamu?
Naam.
Mawakiti ya swala na masala ya kibla. Haya mambo yote ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu, ni lazima yatekelezwe. Sasa elimu anayochukua anakwenda aliyopata kutoka kwa Magreki na Mahindu na waliotangulia, wanazirefine na wanaziongezea, wanabuni nyanja zingine kwa sababu ya kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Al-Khwarizmi akatengeneza algebra, kitabu chake inaitwa Hisab bil Jabr wal Muadala, yani ni calculation by balancing, nasema nini, balancing the equation. Yani akatengeneza hesabu yake katika hicho kitabu chake kuna jina algebra ndani yake, algebra, ndio maana akaitwa father of algebra.
Mhm.
Akatengeneza nyanja ya hesabu ambayo unasema wallahi mchango wake peke yake, yeye peke yake algebra ni katika mchango mkubwa kabisa katika karne ya mbali na masala ya sufuri na leta za Kiarabu. Hiyo algebra ndio ambayo inatumika katika sayansi, physics, katika practical physics ile ambao wanavumbua na kutengeza vitu katika hisabati.
Imechangia katika kupeleka, yani walipokuja wakawa baadaye, yani baada ya kufariki Al-Khwarizmi, kitabu chake hichi kikawa kimepelekwa katika university za Europe. Sasa wakifungua university zao wamefundisha kwa miaka zaidi ya miaka 500 kitabu chake. Yani ni mchango mkubwa sana ya golden era ya Uislamu. Na hiyo sufuri ambayo tumesema zero aliyotengeneza, aliyoitia katika Arabic numerals, bila hiyo binary numbers 0 and 1, unajua binary numbers zinatumika katika computers, eh?
Naam.
Bila sufuri hino makompyuta na masimu ambayo tuko nayo kwa haiwezi kupatikana. Mchango wa Al-Khwarizmi
Mpaka leo unatumika.
Hatusingefika hapa kama sio hiyo mchango wa algebra aliyotengeneza. Na hiyo mnakwambia ni mchango mkubwa sana, lakini wallahi wengi watu hawajui. Na sufuri, bila sufuri kompyuta hamna. Binary number 0 and 1, 0 and 1 itakuwa hakuna. Shanifahamu, eh?
Naam.
Huyu Al-Khwarizmi akatengeza algorithm ambayo hizi ni systems ambazo zinatumika katika pia katika physics na katika kupanga systems na nini. Algorithm inatokana na Al-Khwarizmi. Walichukua zile elimu na wakaongezea mambo ili kutabikisha maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Ushafahamu? Kwa sababu walikuwa na msingi ya dini. Kisha tuchukue mfano mwingine, Al-Bairuni. Al-Bairuni akatoka akatumia hayo uvumbuzi wa ndugu yetu wa huyo mababu zetu kina Al-Khwarizmi, akachukua akaendeleza na akabuni branch nyingine ya spherical trigonometry, akaweza ku calculate phases of the moon. Angalia mchango ulianzia wapi? Phases of the moon, eh? Akacalculate radius ama circumference, radius diameter ya ulimwengu wakati huo miaka 1000 iliyopita. Waliweza kupima kuwa ardhi ni duara, ni sphere kama tunavyoona, na wakaweza kupima kwa kutumia hisabati ambayo aliyokuwa amebuni ndugu yetu katika mababu zetu katika Khwarizmi. Akawa mtu wa kwanza kuzungumzia kuhusu depression ya jua, kuwa kupatikana fajru swali, kwa sababu swala ni jambo ambalo linawakumba Waislamu kila mahali. Jua likiwa digrii 18 chini ya ufuk ndio mwangaza unaweza kutokea fajru sadiq. Kwa hivyo wakaweka ni 18 degrees. Na wakati fulani, wakati gani kwa isha inaingia ikiwa jua imezama pia degrees zaidi ya 18 ama 17. Hayo mambo miaka 1000 iliyopita. Lakini utashangaa wallahi leo kuna watu bado hiyo juhudi waliofanya mababu zetu, ambayo kutoka kwa mgongo wao ndio utakuta ukienda katika hizi apps zetu hapo ukiangalia utaona kuna astronomical dawn, sijui nautical dawn. Hizi hisabu ni kutoka kwa mchango wao wallahi. Na sisi leo tunashuku mchango wa Waislamu. Tunaona kama kwamba ukisema kuwa jua ikiwa 18 degrees ni watu wakwambia ni makosa, sijui tuko mapema. Jambo la kushangaza, unajua light pollution katika mji. Kwa mfano ukienda kama Abu Dhabi, Dubai, ile usiku mwangaza ulioko pale utafikiri uko mchana, pini kianguko utaiona. Kisha kuna Waislamu wanapanda katika kama Burj Khalifa, mtu anakwenda anashuku kuhusu kuingia fajiri wa sawa sawa. Anasema fajiri inaadhiniwa, angalia bado fajiri sadiki haijaonekana. Wewe utaona vipi fajiri sadiki ikiwa mji unang'ara kama mchana? Sio unafahamu? Tumefikia hadi hii, yani tunashuku ile mchango waliofanya mababu zetu. Na mchango huu shekhe hawakwenda wakaandika mambo tu, kwa wakifanya practically. Huwezi kwenda kuona fajiri sadiki ukiwa wewe uko karibu na mji 200 kilometers, kwa sababu kuna glow ya ule mji itakuzuia wewe kuona mpambazuko wa mwanzo wa alfajiri. Sio unanifahamu? Sisi badala ya kuwa tu ile elimu waliojenga na wakaiboresha na wakabuni mambo mengine juu yake wakatukabidhi sisi, badala ya kuendeleza kutoka pale, sisi tunaikanusha yote. Ndio tumefikia hadi hii. Ndio maana sisi unaona chati hizi, Al-Bairuni aliweza kupima conjunction. Ushafahamu, eh? Akipima conjunction ni kuzaliwa mwezi kwa dika ya hali ya juu kabisa. Lakini kwa hawana makompyuta, hawana calculators. Ushafahamu, eh? Wangekuwa na hizi chati wamezitengeza wakati ule, ingekuwa na calculators na sisi mbinu za kuweza, kwa sababu kutengeza hii ni complex, lazima ufanye hesabu ya kila nukta katika globe ndio uweze kupata hino chart. Sio unanifahamu, eh? Kwa hivyo hino chart asili yake hao ndugu mababu zetu wakakuwa wanazo vipimo. Al-Bairuni tukasema mchango wake, wakaweza wakawa wanaweza kufanya hizi, kuvumbua hizi hisabati na nini ili kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Tukichukua mfano mwingine, mwanamke anaitwa Mariam al-Ijliya ama Mariam al-Astrolabi maarufu. Ukiangalia katika internet utamwona Mariam al-Astrolabi. Mpaka kuna meteorite, jiwe ambalo wamepatia jina ya huyu mama katika kumtambua mchango wake aliofanya. Alikuwa Aleppo, Halab, Syria.
Kuna vyombo vinaitwa astrolabe. Astrolabe hizi ni kama utasema ni old fashioned smartphone. Miaka 800, 1000 iliyopita, watu walikuwa wana chombo ambacho kinakupatia mawakiti ya swala. Chombo unakaa unaangalia jua, unaangalia mwezi ama nyota fulani ama kitu fulani, jua iko wapi, degree fulani, inakuambia wakati wa swala, inakuambia lini miezi zinaandama, inakuambia ni GPS pia watu wanatumia kusafiri.
Yaani huwezi potea.
Huwezi wakati huo Sheikh. Sisi tunaona kama huu uvumbuzi ni uvumbuzi wa wallahi, tena ni very kuitumia yenyewe lazima uwe unajua wewe mwanzo wa astronomy, unajua nyota ni nyota ipi na ipi na ipi ndio uweze kukitumia. Wewe mwenyewe ni mjuzi kwanza. Kisha accuracy yake ni hali ya juu. Itakwambia fajiri itaingia time gani, ni GPS, kibla pia paka kibla direction. Miaka ya nyuma hiyo. Na huyu mwanamke na babake ndio kwa wana hiyo ujuzi ambao huyu mwanamke akaichukua katika level nyingine.